Unachukua ule ujumbe wa maandamano unaenda kupost nani kupaste kwenye akaunti kubwa kubwa, kina Maria Sarungi, kina Sativa, kina Mwaipaya na hizi za kina Millard Ayo. Angalia zile posti ambazo ni za recently, zile za karibuni karibuni. Ule ujumbe wa maandamano weka mtagi Ruge B, alafu andika follow hii account kwa ajili ya movement au vyovyote vile utakavyoona inafaa kuandika, lakini mtagi ili mtu akikliki kule automatic anamfollow Ruge kwenye ile comment ambayo utaipaste huko. Ikiwa kama huku tayari tumeshamaliza wote, au followers wengine twende tukawajazie kwenye wale wasoma comment kwa Millard Ayo, kwa kina Maria, kwa kina sijui ITV, sijui nani, wote tukapatie kule kwa kutagi akaunti ya Ruge kwenye zile posti zao. Milionea, karibu.
Social naongezea sekunde 5. Yaani hapo hapo jamani, unaposema tu, yani watu wamebakia wachache kama alivyosema One Love, ni kwamba ile mkia mnaona pale, yani kama vile mgeni kuku mgeni ana mkia mguuni, ndio ile akaunti inavyoonekana kwa sasa hivi.
Milionea, unaweza ukaendelea.
Wanaiondoaje? Sio tu kwa kufollow jamani, unatakiwa ufollow na kucomment na kulike yule katika hizi akaunti za Meta kuna kitu kinaitwa dashboard. Dashboard ni namna gani Meta wanaangalia ile akaunti yako inafuatiliwa vipi na kuiweza kutoa ile beji ile mkia kuondoa wa new, alafu akishaiondoa new wanakupa verification, wanaiweka blue tick wenyewe. Kuna blue tick ya kununua na kuna blue tick Meta wenyewe wanakupa kwa sababu una ile akaunti yako inafuatiliwa. Kwa hiyo inapofuatiliwa ni rahisi wewe kuweka matangazo au Meta kukutumia wewe kuweka matangazo yao. Kwa hiyo basi akaunti inapokuwa ina mkia inakuwa ni ngumu sana Meta kuifanyaje, yani kuiboost wenyewe. Wanaiboost vipi? Ni vile ambavyo labda kuna page fulani mtu unakuwa interested nazo unafuatilia. Mfano kama wewe unapenda siasa, ukiwa unafuatilia labda Mwaipaya, unafuatilia Nuruvazi, unafuatilia wewe peji zako ni zile tu. Sasa kama huyu anamkia ile peji huioni hata kama hujaifollow huioni, lakini kama ukifollow, yani ukifollow alafu ikiwa haina mkia, maana yake ni kwamba hata kama tuseme wewe hujaifollow ile akaunti alafu unafuatilia masuala ya siasa, Meta wenyewe wanakuletea ile akaunti. Umeelewa? Meta wenyewe wanakuletea ile akaunti, wanakuletea, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kufollow ile akaunti. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zanguni, twendeni kwenye ile peji, ni sisi tunaweza, sababu huyu kaka kasema ataiboost, atafanya namna yoyote, na ni akaunti ya Gen Z. Wamebakia followers kama sijui 100 na kitu kidogo. Ni namna sisi wenyewe kushare akaunti ile iende viral, akaunti iende viral. Meta wanafanya upumbavu sana hizi akaunti kuzishusha sana za wanaharakati na wapambaniaji haki, lakini sisi tuna nguvu ya kuzipeleka mjini na zikaenda zikaonekana na watu. Hebu tufanyeni hivyo. Utoke ule mkia ili iende mjini ionekane, watu waifollow wenyewe bila hata kutumia hii nguvu tunaoifanya hapa. Mkia tu utoke, tufikisheni pale followers 1000, gusa zile posti zote, like na kucomment, like na kucomment. Utakavyogusa posti yoyote kule Meta wanaihesabu kwenye dashboard yake ya hii Ruge B 2025 inahesabika. Mwisho wa siku, mwisho wa mwezi, Meta wenyewe wanakuwa wanaangalia hii page inafuatiliwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo usipogusa na kufollow tu, ukifollow bila kugusa posti wala kucomment haihesabiki pale. Nikwambieni. Hamjaiona wao watu wa page za Instagram, Facebook waga wanatoa dashboard yao kila mwezi. Na ndio Meta wenyewe wanaihesabu, wanafuatilia kila peji. Kwa hiyo twendeni hivyo ndugu zanguni. Twendeni follow Ruge B 2025. Tuipeleke viral hii page ya wanaharakati mwenzetu. Kuna vipeperushi kaweka, print pale, toa vipeperushi vya maandamano. Ameweka kila kitu, kila kitu. Oktoba 29 ameweka, Disemba 9 ameweka, na hata vinavyoendelea sasa hivi anaendelea kuweka huyu brother. Na auaga anapanda sana kwenye live zetu kupiga nondo kwa wasiomjua. Ruge B 2025 Instagram. Twendeni ndugu zanguni. Milionea kaka, endelea.
Asante, asante jamani, twende kwa Ruge B, twendeni tufollow ile account yenye kupaza sauti lakini pia na utoaji wa taarifa wa maandamano. Nenda ka like, nenda ka follow, nenda ka comment pale. Haya, Hiyo jamani, sasa kesho ambayo ni tarehe 31, siku ya mkesha, sijajua tumepanga tunaanzia wapi, lakini pointi nzuri nilipenda ingekuwa pale kwa Gwaji mida ya jioni, mida ya usiku, ambapo pale tutaanza kwa kuimba nyimbo zetu, ambapo watu watakusanyika. Wakishakusanyika, taharuki, taharuki. Sijajua hapo, je, mtakuwa mnasemaje? Lakini pia kwa wale wengine ambao watakuwa kwenye point ambazo itakuwa si rahisi kufikika, nadhani pia hayo tutaendelea kuyafanya mpaka hiyo siku ya kesho, tutakapokuwa tunapata point muhimu za sisi kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kuanzisha maandamano yetu. Na hivi yani mpaka wachoke, hakuna kuchoka, yani mpaka wao wachoke.
Kidogo kuhusu pointi za kukutania, sorry nani milionea, kwenye upande wa pointi ya kukutania itajitokeza huko huko ground huko huko. Kwa hiyo kama cha kwanza nikusisitiza watu waende mkesha, baada ya mkesha linaanzia huko huko ya watu ndo watajua wanaelekea wapi wakishafika ground.
Ground eh? Inaanzia huko. Haina noma. Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba
Milionea, ngoja ni make it clear kaka milionea, ngoja ni make it clear. Yaani iko hivi,
Okay, it's fine. Yeah.
iko hivi, unapoenda mkesha sawa, umeshaenda mkesha, umemaliza mkesha wako, mmepiga nini zile zinaitwa nini, mkumbushe kaka, zinaitwa nini hizi za mwaka mpya?
Fataki fataki au baruti.
Mafataki, mafataki. Mkishapiga mabaruti yako pale, linaanzia hapo hapo ulipo, yaani hamna sijui cha location, sijui kwa Gwajima, sijui Mwananyamala A au sijui Mwanza, sijui wapi hoteli, hamna. Yaani ni hapo hapo utakapokuwepo, hapo hapo unalianzisha, hamna sijui cha kusema tunakutana wapi wala wapi. Hiyo itatufelisha. Kwa hiyo yani safari hii hamna location, utakapokuwa ndo hapo hapo taharuki inaanzia hapo hapo. Chukua mpira, choma, piga baruti, fanya chochote unachoweza wewe, hamna location kaka.
Asante sana kwa pointi ya usahihisho. Kwa Swahili wanasema usahihisho. Kwa hiyo ndugu zangu ni 260 hawa ambao mnanisikia sasa hivi. Najua kuna ma UVCCM. Bila shaka mmenisikiliza, mmenielewa juu ya nini maana ya neno mzalendo na nini na ni kitu gani hasa ambacho sisi tunakisimamia. Kwa wewe jichunguze mwenyewe ujione, je, upo upande sahihi au hauko upande sahihi? Na ukiendelea na huu ujinga wa kuja nani, kuna laana itakutafuna ndugu yangu. Kuna laana itakutafuna kwa sababu hutaki kusimama upande wa haki. Kuna mfano mzuri ni watolea ambao pia naona kuna mtu mmoja anaitwa Light pia aliuzungumza, lakini pia huo mfano nimekuwa nikiutolea sana, nimekuwa nikiutolea sana ule mfano wa kusema kwamba kuna lecture mmoja, si kama mshakusikia, kuna lecture moja alikuwa ndio lecture ambaye ameingia kwa mara ya kwanza kwenye hilo darasa. Ameingia akakuta wanafunzi wamekaa wanamsubiria katika hali ya utulivu tu kwamba tuko tayari sasa kumsikiliza lecture anayeingia. Lecture amefika na kuna kitu fulani alitaka wajifunze, kuna kitu fulani alitaka awafundishe juu ya kufanya lile tukio ambalo alikuja akalifanya kwa wakati huo. Akasema, akafika tu akasonta, akapointi mwanafunzi yoyote tu kati ya hao waliokuwepo, akasema, wewe mwanafunzi wewe, wewe ndio, naomba unyanyuke utoke kwenye darasa langu, sitaki kukuona tena. Ukizingatia lecture anayesema ndio mara yake ya kwanza anaingia darasani, tuseme kwamba hana historia yoyote aliyowahi kuonana na wewe mwanafunzi, hajawahi. Naomba unyanyuke utoke kwenye hicho kiti, sitaki kukuona kwenye vipindi vyangu vyote. Yule msichana kakaa kama ana, unajua ile kwamba unataka upaze sauti lakini huwezi, kwa sababu pia kama vile uoga umekutawala, unashindwa kujitetea, unashindwa kuhoji, unashindwa kuuliza. Unachokifanya baadaye, kwanza ni mgeni, unaamua kunyanyuka, unatoka darasani, unaenda nje. Wale wanaobaki na wao wanashangaa kwa sababu wanaona mbona huyu ni mara yake ya kwanza, alafu ametukuta kwenye hali ya utulivu, wala si kusema labda ni kelele, si labda kusema tumeonyesha dharau kwa lecture huyu. Na wao wako kimya, wanaangalia mwanafunzi mwenzao anatoka kimya kimya.
Baadaye lecture akasema hivi, mnafikiri mmejifunza kitu gani hapa? Mnafikiri mmejifunza kitu gani kama wanafunzi? Kwa sababu kwanza ninachokiona kwenu ni ubinafsi. Kwa nini ubinafsi? Kwa sababu kitendo cha kumtoa mwanafunzi huyu kutoka kwenye lecture yangu, ambaye pia mmeona hakuwa na kosa, alikuwa ni kama nyie tu, lakini nimemtoa na kumuondoa kati yenu. Sijaona mtu amekaa akihoji kusema kwamba mwalimu amefanya nini huyu, mbona unamuondoa kwenye darasa letu? Kwa nini? Kwa nini? Ila mmekaa kimya, kila mmoja kwa uoga, akiamini kwamba kwa sababu sio mimi, anyway, acha tulipotezee, acha tulipotezee, acha tulipotezee. Aya, ametoka. Kwanza ni ubinafsi, pili kutokufahamu haki. Nahisi hamkufahamu haki yenu, na ndiyo maana hamjaamua kuwatch, hamjaamua kureact. Na kitu ambacho mimi siku ya leo kimenisikitisha sana juu ya lile tukio ambalo limetukia kule Mbagala. Sijajua situation, sijajua condition ambazo zilipelekea tukio hilo mpaka ikawa hivyo, lakini kutokana na maelezo ya kaka kuona ya kwamba mtu anaadhibiwa, mtu anapatwa na umauti kwa kisababishi cha polisi kumpiga lungu mtu kichwani au kwenye paji la uso na kumsababishia ajali mpaka kufa, alafu watu wamekaa wanabung'aa wanaangalia. Licha ya matukio haya ambayo yanaendelea, nimewaza sana nikasema, huu ni ujinga, huu ni uoga ambao umekuwa ukienezwa sana kwa sababu ya watu kuchukuliwa. Imefika mahali tumekuwa waoga, madondocha, au tumerogwa hivi jamani, au tumerogwa? Nimefikiri sana, nimekosa majibu. Lakini pia tukajiuliza, hata yule alikuwa na haki ya kuishi, ametoka nyumbani kwao, huenda pia ana mke au ana wazazi au ana wadogo zao ambao ni tegemezi. Amekuja akiwa na imani kwamba mimi nina haki ya kuishi, nikatafute chakula, nilete nyumbani, nipatie familia, au tuseme hata kama anaishi mwenyewe, lakini haki yake imekatishwa. Kuna wengine wameona, wamesema anyway, it doesn't matter kwa sababu sio mimi, nevertheless the case, kwa sababu hainihusu mimi. Mnaamua kuingia kunegotiate kwamba msilete vurugu, hatutaki vurugu. Yaani Watanzania wenzangu, anyway, kwa sababu nazungumza pia nje na kile ambacho inabidi tukizungumze kwamba inakuwaje tarehe 31, lakini imenibidi nilizungumze hili kwa sababu limenigusa, nimehisi kulia. Kwa hatua hii ambayo tumefikia, inabidi tuwe wamoja. Leo hii mimi Social sijui ni kabila gani, wala sijui ni kabila gani, Aluta Continua sijui ni kabila gani, wala Balkis sijui ni kabila gani, lakini kwa sababu ya uzalendo na upendo juu ya nchi yetu limetuweka pamoja bila kuzingatia tofauti za udini wala ukabila wala na jambo lolote la kiutamaduni kutokana na sehemu ambazo tumetoka. Huu mshikamano ambao tuko nao ndo tunatakiwa tuuonyeshe. Inapotokea changamoto, kwa pamoja tunaamua kupaza sauti na kuchukua action. Na kuchukua action. Na hiki kitu dada One Love hakitaishia leo, kwa sababu nimeshaona impact yake kubwa, na nitakuja siku moja tukae tu nionyeshe impact ambayo tunaifanya ni jinsi gani ambavyo ni kubwa. Bila shaka hata sisi wenyewe tunaona jinsi ambavyo tumeweka impact kubwa. Hatutaacha kamwe mpaka haki yetu itakapoonekana, mpaka tutakapokuwa recognized, mpaka kile tunachokihitaji tutakapopewa. Hapo ndipo tutatulia. Lakini wakiendelea hivi, kuna watu watachukua hatua. Nasikia kauli za Trump, kuna watu ni wazalendo kweli kweli, huwa wanachukua hatua. Mimi wala siwezi nikamlaumu, siwezi labda nikamkosoa, kwa sababu huo ndio uzalendo. Kuna wengine wanashindwa kukibeba, kukivumilia, wanasema hapana, lazima nisimame. Tunatofautiana kwa upande wa hulka za kibinadamu, kila mmoja na hulka yake na utaratibu wake na namna ya kuresponse.
Juu ya tatizo linapotokea. Kila mmoja atarespondi tofauti. Linapotokea jambo hapa, kila mmoja atarespondi tofauti, mwingine kuchukua maamuzi tofauti. Kwa kile ambacho tumekijadili, hakuna amani bila haki. Polisi tuna haki ya kuwa polisi tuna haki ya kuwa polisi tuna haki ya kuwa na Mungu yuko pamoja na sisi. Aluta continua, au unasema nini ile kauli ya Polepole, eh? Hasta la victoria siempre. Asante sana Watanzania wenzangu.
Viva Viva Tanganyika, viva!
Viva Tanganyika, viva! Okay, thank you so much my friends.
Na ndo tumemsahau hivyo yani ndo tumemsahau.
Nashukuru sana.
Shukrani sana milionea umeongea.
Na ndo tumemsahau hivyo.
Ya, shukrani
Tumemsahau Polepole jamani.
Kuna hamna, hatujamsahau, hatujamsahau, lakini
ya, endelea basi Tanganyika.
Mnamkumbuka yule nani wa Jamii Forum alisemaga hivyo hivyo kwamba utachukuliwa, watakuteka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa Tanzania wameshasahau. Ilikuwa ile free Polepole, watu walikuwa wanaonyesha kwamba ni hasira, tutokeni kuonyesha kwamba tunamtaka Polepole, lakini mpaka sasa hivi tumesahau. Na jamaa alikuwa anatusanua, wengine wakasema aje sijui kitu gani, mbona anaongelea wapi sijui, kumbe mwenzetu alikuwepo hapa hapa nchini, lakini tukashindwa kumtetea mpaka sasa hivi kimya, na bado wimbi kubwa la watu wanaendelea kupotea na kutekwa na kwenda kufirwa huko. Tumekaa kimya. Kwa hiyo sioni sababu ya sisi kuendelea kukaa kimya mpaka dakika hii. Kama bado tuna nafasi zinakuja kama hizo, lazima tuzitumie. Januari mosi, Januari 1 inakuja hiyo hapo. Ni wakati wetu kwenda kufanya mabadiliko. Ni wakati wetu kwenda kudai damu za ndugu zetu. Ni wakati wetu kwenda kudai miili ya ndugu zetu waliosagwa kwenye mashine, walioweka kwenye kiwanda cha simenti, sijui ni lami huko wameenda kuyeyushwa, wengine wameenda kupelekwa kwenye maporomoko, wengine wameenda kuzikwa kwenye makaburi ya halaiki na bado miili yao inateseka. Aliishi mtu kwenye mateso ya umasikini na bado mwili wake unachimbwa, mara unahamishwa huku, unapelekwa. Wakati huo ana ndugu, ana jamaa na marafiki wanashindwa kupewa miili yao kwa ajili ya kwenda kustiri na kuwapa heshima za mwisho, lakini miili ya ndugu zetu inateseka. Na tulikuwa nao hapa, tulipeana ahadi, jamani, ikitokea nimekufa kanyaga mwili wangu twende mbele. Tumewasaliti, tunakaa kimya kwa kuogopa, kwa kuogopa, kwa uoga wale, yani sijui tunafanya nini, lakini bado tuna nafasi ndugu zanguni, tuna nafasi ya kudai maiti ya ndugu zetu, kudai miili ya ndugu zetu ambao wametekwa ni wengi, na hatujui nani anafata, hatujui nani anafata kati yetu. Kwa hiyo hakuna aliye salama kama hatutapaza sauti na kuyakataa haya, basi ndo itakuwa ni mfumo wa maisha yetu, tutakuwa tukiishi hivi hivi. Je, tuko tayari? Tumekubaliana na hayo? Tumekubaliana na hayo kuishi, yani we kuishi kwako uhakika huko kwenye mikono ya CCM, kuishi huko kwako kwenye uhakika ni mikono ya CCM. Uamue wewe uishi uwe hai, uishi kwa shida, kwa mateso katika ulimwengu hivyo, yani kweli jamani, tuamkeni. Kasosho, endelea, ulikuwa unazungumza.
Asante, asante sana Tanganyika, nashukuru sana milionea, umeongea vitu vingi sana, ila tatizo la Watanzania ni ubinafsi kama ulivyosema na kuto kujua maana halisi ya uzalendo. Kuna matatizo makubwa sana kwenye hii nchi yetu, na matatizo hayo naweza mingi sana kuto. Kuna matatizo makubwa sana kwenye hii nchi yetu, ufiraji, watu kutekwa, umaskini, rasilimali kuuzwa, vyote vimefanywa na CCM, na hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo limetokea kwenye hii nchi yetu, na hicho kikundi ndo kimesababisha mpaka tumefika hapa. Lakini kuna kikundi kingine ambacho huwa hakisemu, Tunaongea tu juu juu, lakini kipo. Kikundi hicho ni kikundi cha watu ambao ni wabinafsi wanaojivika vazi la uoga na huku wakijiita wazalendo. Just imagine mtu uko hapa unafuatilia live, unafuatilia hizi live za mapambano, unaenda kwenye mitandao huko ya kijamii unamsikiliza Warioba, sijui unamsikiliza Lissu, namna nchi inavyofanyiwa vitu vya ajabu. Pia hivyo hivyo unaona namna watu wanavyotekwa, unaona namna watu wanavyoishi maisha magumu, lakini wewe kama Mtanzania au unaona mwenzako anatekwa, lakini kama Mtanzania unakaa kimya, unakuwa mbinafsi. Ukiulizwa anaogopa. Sasa kama unaogopa, hauna tofauti na CCM. CCM anafanya live, lakini wewe unapojirudisha nyuma kuto kufanya chochote, ina maana na wewe ni miongoni mwa watu wanaochangia kufeli kwa hizi movement, ndo wanaochangia kusababisha CCM anaendelea mpaka sasa. CCM wasinge kuwepo kama tungeamka wote. CCM isinge kuwepo kama wote tungeasema sasa hivi tunaandamana, tunaitoa hii serikali, lakini tumeiacha itawale kwa sababu hujachukua action. Hatujajua maana ya halisi ya uzalendo. Maana halisi ya uzalendo sio kunung'unika, sio kusema mimi naipenda nchi yangu. Maana halisi ya uzalendo ni kuwajibika na kuiwajibisha serikali yako, kuhakikisha mtu anapotekwa, mtu anapouliwa, basi unakemea na unatoka hadharani, upo radhi kumtetea. Maovu yoyote yanayotendeka kwenye nchi, unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hakuna uovu wote utakaoendelea.
Social, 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 unanisikia?
Ndio, niambie.
Alikiba yuko live sasa, wanaweza wakaenda pale mia pale kwa comment pale chini pale kuhusu habari ya issue yetu ya maandamano, wakaripoti waka nani waende pale waka comment pale chini kuhusu habari ya maandamano yetu.
Ya, nakusikiliza. Ni Isa.
Yuko live hapa TikTok hapa hapa, unaweza wakaenda waka comment wanachotaka. Ana watu wengi, ana watu kama 100 tu.
Alikiba msanii.
Alikiba msanii yuko live sasa hivi. Kwa hiyo unaweza tukaenda pale tuka comment afu tukarudi pale. Ana watu 100, ana watu wengi sana. Yuko TikTok hapa hapa.
Oa oa, twendeni twendeni twendeni. Twendeni tukakomenti kwa wingi pale.
Yuko live pale sasa hivi.
Twendeni tukakomenti kwa wingi jamani.
Mwagikeni pale kama 100 kwanza. Sharp afu natoka pale.
Basi naombeni tuliopo hapa chini ya tunarudi hapa, tuko 262. Watu 100 tuondoke, na mimi naunganisha, nitakuja kuongea.
Yaani tunamwagika pale dakika moja tunamwagika pale tunamshangaza dakika moja watu kuongezeka kwa ghafla, alafu tunaondoka tuna comment chini alafu tunaondoka saa hiyo hiyo. Kwa muda wa dakika 5. Naenda pale kapi, yani message moja inarudiwa mara mbili mbili, kila mtu aandike anachoweza kuhusu habari ya kesho. Kama dakika 5 alafu tunaondoka.
Veteran. Tanganyika. Da Tanganyika. Arnold ameshuka. Kama kuna mtu amempata aandike hapa, kama kuna mtu amempata au ameshashuka kweli kama anavyosema Arnold. Itakuwa Alikiba official, itakuwa haki, itakuwa ni Alikiba official. Just angalia, mimi nilishamfollow mambwa, sikumbuki tena. Kashashuka. Da, haya sawa. Da Tanganyika. Social, mbona wanasema ameshuka? Social, mbona andika hapo chini, mbona wanasema ameshuka au account ni ipi?
Akaunti ya social nasikia inasumbua toka jana, itu anakuwa anashushwa wenyewe. Niliongea na One Love. Amesema hakuna moderator ambaye anashusha watu.
Yani Ah, yani ni nani?
Sasa hivi wameenda kwa Alikiba.
Akaunti ya Alikiba, Alikiba, Alikiba.
Alikiba akafanyaje?
Alikuwa live hapa, C6 amekuja kutushtua, twende tuka comment pale kwenye live yake. Sasa naona watu wanaandika kashuka, kashuka, kashuka.
Ah, okay. Alikiba alikuwa live
Eh, alikuwa live C6 akaja akatusanua hapa, twende tuka comment pale. Naona watu wanarudi wanasema ameshusha.
maandamano. Ah, safi.
Yes, ameshusha.
Ya, hiyo ndo tunachotakiwa kufanya Luta. Ya.
Eh, muhimu sana, muhimu sana.
Amesema eti kuna mtu anasema ile sio halisi. Anasema ile sio halisi.
Nini sio halisi?
Yaani kwamba sio akaunti yake ya ukweli. Kuna mtu hapa naona anaandika eti. Sio Alikiba sio.
Ah, sasa mimi hata sijuagi tena akaunti.
Hao au wanaoandika hapo wanataka tusiende tu, waongo hao.
Mara nyingi ndo inakuwaga hivyo, ni hao wapumbavu, mashabiki wa kipumbavu yani.
Wanataka tusiende tu, waongo.
Sawa, acheni tu, watu wana maisha magumu, lakini kujitambua lazima.
Ameshusha kwa sababu hapati follow. Kakaa na, nasikia kakaa muda mwingi bado ana watu watizamaji viewers 100 tu, watu hawaendi kumsikiliza ujinga wao, ndio maana akashusha. Alitegemea ndani ya nusu saa tu angekuwa na watu 1,000 kama kawaida yao, na hawajapanda zamani hizo live. Sasa anakaa mpaka saa nzima anawatumia tu.
Nakwambia tumewanyoosha, tumejua kuwanyoosha jamani, jamani, tumejua kuwanyoosha.
Ah, tumewanyosha na bado mbwa mpaka wanatengeneza kiki za kisenge,
Ah, kiki za kijinga, wanalipwa pesa pale Balkisi kwa ajili ya kutengeneza makiki ya kijinga, lakini nakwambia tutafika tu ndugu zangu.
wanakula tu hizo pesa, la hawana wanacho.
Pesa zetu hizo za walipa kodi.
Jamaa
Jamani,
Yeah.
wale walivyovaa basi.
twendeni kwenye peji ya Kaka Ruge, peji ya Gen Z. Kama bado hujakwenda, jamani, naombeni tuiandike hapa kwenye comment. Kuna watu wanajoin hapa na ndio maana tunajikuta tunarudia rudia kila wakati, kwa sababu wengine wanaingia wanapata mabando ndo wanaingia TikTok, hawajui kinachoendelea. Kuna akaunti ya mzalendo mwenzetu hapa, mpambanaji, mpigania haki, anaitwa Kaka Ruge B, anapandaga sana hapa kwenye live, anakuwa anapiga nondo sana. Sasa amefungua akaunti maalum kwa ajili ya maandamano. Amefungua maalum, iko Instagram, inaitwa Ruge B. Dada Beatrice hapo ameshaitagi, iko Instagram Ruge B 2025. Akaunti hii ni mpya. Ili Instagram au Meta wenyewe waipeleke viral, ni lazima ule mkia pale uondoke, mkia wa new itoke.
Haya, twendeni jamani, mimi nimeenda tangu asubuhi.
Wengine tumeenda toka asubuhi. Ni akaunti ya Gen Z na mwenyewe amehakikisha hivyo. Itakuwa ni kama vile hizi akaunti tunavyoona za kina Sativa, za kina Mwaipaya, za kina Mange Kimambi, za kina Nurvazi, na hii na natakiwa sisi tuipush kwa sababu ni akaunti yetu wenyewe Gen Z. Amesema atakuwa anakesha nayo pale kuposti vitu nondo sana na atakuwa anapanda live. Twendeni tukafollow, lakini haitoshi kufollow peke yake ndugu zanguni, tunatakiwa tucomment.
Hatutaki habari za Alikiba please jamani, hatutaki habari za Alikiba tena.
Achaneni nao masuala ya Alikiba. Unayeandika Alikiba hapa sijui tunakuonaje. Jamani, sio tu kufollow. Nenda kucomment na kulike.
Bilionea ipo, andika kwenye search, nenda Instagram search, andika Ruge B 2025 inakuja.
Jamani,
Ameweka picha kama ile ya social, ameweka profile kama ile ya social, kama huyu hapo, kama dada Mtanganyika hapo, dada Tanganyika.
nimeona kabadilisha kaweka kama ya mjeshi. Nimeona kabadilisha pale.
Sasa kabadilisha basi, ukiandika tu pale utaipata.
Nimeona kabadilisha. Kwa hebu tufanyeni hivyo. Tuna dakika moja, twendeni. Lakini unajua Balkis, sio tu kufollow.
Nenda Grace,
Watu nilichoona pale kuna changamoto, watu hawalike, watu hawacomment.
una like Ya, unakwenda unafungua kama posti tatu nne hivi, una like, una comment, we comment japo free nani yule Nicodemus, alafu unaweka maandamano, tarehe ya maandamano.
Usipofanya hivyo, hiyo ukifanya hivyo sasa ndio inasaidia. Gusa zile comment, gusa zile posti, zifungue, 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 like, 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 share, alafu comment pale hivyo.
Ehe. Ya, like, share, ya.
Inasaidia Instagram kuipeleka wenyewe viral.
Ya. Hivyo jamani, tufanyeni uzalendo jamani, tufanyeni uzalendo. Mnaona ndugu zetu wao wenzetu wao mafisadi wakiambiwa nao wakuu wao wa malaya, kambi zao za kimalaya, twendeni tukashambulia peji fulani, dakika 0 tuweshakuja kama mvua. Mimi nilikuwa nina wageni wiki nzima hii sijapanda, lakini siku zote nipo online nasikiliza, ila sijaja tu, sijapanda.
Nilikuwa na wasikia wakipanda na wakitukana, naona uchungu nakwambia. Kwa na watoto wa kila pande walikuja, wadada, wa kaka, wa mjomba, wa shangazi, likizo. Lakini nilikuwa naona uchungu nakwambia, matusi yanayopita. Vipi kaka Sosho, umepata habari gani huko ulikokwenda? Kaka Sosho, umepata habari gani ulikokwenda?
Sijafanikiwa kuona hiyo live. Nimeona akaunti ya Alikiba ambayo ina followers sijui milioni 1.8. Ndiyo. Ah, kwema.
Kwema, nini yako ina shida kidogo.
Ah, sijapata matokeo yoyote. Nimeenda kucheki akaunti ya Alikiba, sijaona akiwa live. Sasa sijajua C6 C6 ilikuwa ni akaunti gani?
Jamani, rudieni, rudieni kutumia,
Maana nimefuatilia akaunti yake ambayo ina followers wengi ya milioni 1.8, haina nani, hayupo live.
Ana
rudieni kutumia VPN jamani.
Umesikia yeye anatumia Hamo Kiba anatumia.
C6.
Jamani, mimi mngemuacha msimuentertain, yaani mnavyotaja hapo tunatoka kwenye reli jamani.
Yeye ndio Grace.
Mi sidhani kama ni wakati sasa hivi kuwataja hao watu. Kuna vitu vingi vya muhimu vya kuvijadili.
Yeah, tuachane nao, tuachane nao kabisa,
Ah, tunaenda kufanya nini huko?
maana wanaambiwa kwanza kama tunawatajataja wanazidi sifa.
Wanaona sifa, sio wakati wetu sasa hivi kuanza kuwaongelea hao watu. Twendeni tupigeni nondo hapa, twendeni hivyo, tupostini hivyo vipeperushi, twendeni kwenye peji ya social, kuna vitu kaweka vizuri kwenye peji yake vya maandamano.
Tuachaneni
Twendeni kwa Kaka Ruge.
Asante sana Grace, we ni mzalendo.
Haya, twendeni kwa Kaka Ruge jamani, dakika 2, twendeni tufikisheni pale followers 1,000. Kama wewe bado hujafollow na ni mzalendo, iko hii peji iko Instagram, twendeni pale.
Vipi milionea, tayari? Washa maiki yako, ulisema huyo ni
Hebu social chungulia kwenye peji ya Kaka Ruge amefikisha wangapi saizi hapo na bado wangapi, ili ile new itoke. Mkia ule unatakiwa utoke ule mkia.
860.
Lakini sasa nimechungulia comment na likes ya hakuna. Hakuna likes, hakuna comment. Pia inakuwa haisaidii. Yaani maanake wewe unafika una follow unakimbia. Haisaidii kitu.
Jamani,
Pia haisaidii kitu. Sababu dashboard yake inatakiwa ipande.
wekeni comment, wekeni like.
Una mtu unamsikia pompona sijui.
Yeah, nimetoka ilikuwa ni 855.
Kama una follow tu, kama una follow, haulike, haucomment, bado hutasaidia kitu. Unatakiwa follow, like na kucomment kwenye zile posti, ndio unasaidia ile akaunti. Meta wenyewe wanaona kabisa hii akaunti inafuatiliwa, watu wamependa hizi posti, wamekuwa na wanavutiwa na hizi posti za hii akaunti. Sasa una follow alafu unakimbia nduki, hauna haulike, haugusi posti yoyote, haucomment chochote, haisaidii kitu. Niwaambie tu, haisaidii kitu.
Basi twendeni tukatumie dakika 10 tena kushambulia pale. Like, comment, yeah. Like, comment na.
C6 utakuwa uko fresh sasa hivi kuongea au bado bado? C6 veteran kaka C6 eh, Sosha endelea.
Kuna peji hapo kaweka kama nusu saa iliyopita ina komenti 7 afu tuko mia mbili thelathini na tano.
Ya, kabla sijaendelea naombeni tuendelee kutaptap hii nani hii akaunti. Taptap weka makopa, naona kama ina staki.
Tutaptap live yeah, na sauti pia inakuwa ina stack stack. Wazungumzaji waendelee jamani. Balkisi hujatoa nondo, da mwana hujatoa nondo, Aluta hatujawasikia.
Yaani ndio ule ubinafsi tuliokuwa tunasema.
Yaani mimi nashangaa social wapa watu ni wazalendo wanasikiliza live, alafu tukisema kuna peji kama hizi watu ni wazito, lakini nenda kwenye lipeji kule watu wanavyotengeneza kiki za mapenzi, unakuta makomenti tutalisikia hii kapo imerudi, naipenda, inaipenda inakusaidia nini? Inaipenda limekaa kwenye giza, linaenda kuchaji kwa sola, linaipenda maji yenyewe anakunywa wanaochanganyikana na wanyama, linaipenda hii kapo, mvua ya mafuriko amemuingilia na yani anahangaika bado ana like na kwenda ku comment mapeji ya kijinga. Na wakati leo hii tunasema peji zipo za maana. Hizi movement hizi tukirudi nyuma, hizi damu za ndugu zetu zitatutafuna, zinatuita. Ehe, mimi nawaambieni, twendeni kwenye hii peji hapa tuka comment ili ende viral. Twendeni tuka comment. Kuna posti hapa ameiweka kama nusu saa iliyopita, kuna Mnigeria anazungumza. Tujazeni comment pale, tuwekeni malaiki. Unakuta mtu eti anaenda tu ana follow anakimbia. Sasa unafikiri ndo unasaidia nini hapo? Hausaidii kitu. Kufollow na kukimbia. Au hujaona mtu ana followers wengi alafu Meta wenyewe hawajampa ile nini ya verification ya blue kwa sababu kuwa na followers wengi si kana kwamba unaonekana wewe peji yako inafuatiliwa. Unaweza ukawa una followers wachache, lakini posti zako zile zina watu wana view, wana comment, wana like. Manake ni kwamba peji yako ina watu wengi. Ndo hapo sasa Meta wanaiverify account yako. Sasa eti unakwenda una follow unakimbia, bado haisaidii kitu. Huu mkia wa new hautaondoka, utaondoka kwa kucomment, kulike, kufollow na kushare na watu wengine. Twendeni ndugu zanguni. Jamani, mbona tuzungumzi? Halif, washa maiki yako tukusikie. Au wengine ndo tumekwenda kwenye
Ah, okay, sawa.
Na mimi Tanuru bado.
Sawa. Huyu anaitwa Winnie. Madam ni Winnie, si ndio?
Winnie, yes.
Okay.
Winnie Julius Songoro.
Ukipata utaniambia. Frida umeshapata, si ndio?
Okay.
Frida umepata?
Asante, nashukuru.
Okay.
Nishapata.
Nani AR? Okay, AR and AR. Twende zamu yako eh.
Ni mimi hapa Kahanuru.
Ni mimi Official Lili.
Official, okay.
Voda.
Subirini kwanza mtandao urudi. Nani kwa wale ambao wameshapata unawashusha au ambao hawajapata una nani? Waache kwanza hapo juu kwanza. Voda rudini basi. Your phone not registered. Come on.
Peji zao tukienda tukipeleka vipeperushi vyetu wanafuta.
Yes. Nani anataja namba sasa hivi?
Ni mimi hapa.
Mimi Official Lili.
Okay, tuanze na official ile. Unatumia Voda?
Ndiyo.
Okay.
0764.
Wait, wait, wait. 0764. Usipandishe mtu mwingine tena nani moderator. Mafuta yameisha. 64.
73.
73.
74.
61.
Lilian.
Ndiyo. Shukrani kaka Nuru, nimeipata, ubarikiwe sana.
Iara, karibu.
Mi pia bado kaka, nipo hapa muda
Mimi namba yangu ni ya
Zamu yangu AR
mrefu.
Voda pia.
amenikuta. AR amenikuta mimi Kiss and Love ni zamu yangu.
Hapana, kuwepo.
Wametukuta hao.
Sawa, haina shida tu.
AR umenikuta.
Oh, madam mko juu tu mtahudumiwa. Okay, tuende.
Sawa.
Nani anataja namba?
Mimi hapa.
Hapa maana na muda mrefu kweli hapa.
Okay, subiri kwanza Godi kwanza tu nani tuwahudumie kwanza wale walioenda Beijing kusema haki sawa. Unajua ndo viumbe wetu bwana. Aha. Nani anataja?
Sifuri saba.
Nani anaanza? Ni Voda.
Eh.
Wait. 07.
94.
Aha.
27.
Aha.
33.
Sawa.
13.
Mbona Angelina, mbona hii Mbago imekuja mara mbili?
Be.
Ndio ni Angelina Mbago.
Eh, jina langu.
Mbona Mbago, mbona kama kuna Mbago wengine walikuwepo hapa?
Bariki.
Nani Angelina?
Eh, nasema asante, Mungu akubariki. Ulipopunguza Mungu apajazilie.
No, lakini swali langu kuna mtu alikuwa anaitwa Mbago hapa na kama sitakuwa nimekosea. Ni ndugu yako yule?
Hapana.
Kuna Mbago fulani hapa. Jamani, kuna mtu nimemwita Mbago hapa nikasema Mbago akasema ni mimi. Au mmesahau hapa Wajoli. Basi majina yanafanana. Ah, mwingine twende baada ya Angelina tayari huyo Angelina ashuke. Nani twende?
Mimi hapa.
Mi nipo hapa.
Ah, okay, poa. Ngoja nimalizana na nani? Jamii yake. Nani twende
Sifuri
Okay.
nani sister?
sita sifuri sita
Official mute kwanza. Ni namba gani hiyo?
Airtel.
Okay, wait. Wait niende kwenye mitandao mingine. 06.
98 81 39 32.
Elisha.
Yes. Thank you.
Kwani imefika?
Si nimeisema kwanza.
Ah, unashukuru kwa imani kabla haijafika, sawa. Basi imefika kwa imani. Imeshafika. So umeshaipata?
Haya, sawa, ngoja niangalie. Asante kaka Nuru.
Be blessed. Ah, twende zetu nani Mr.
Asante.
Nani?
Mimi hapa.
Pisi ulikuwa hapa juu?
Ndio.
Masuve. Eh? Ni namba gani unatumia?
Voda.
Okay.
Tajia.
0766 61 41 22.
22. Ili hivi Jennifer,
Ndiyo.
Hivi ili mtu hivi apate 10,000 kamili nitakiwa umtumie shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi inaweza kutoa 10,000 kamili? 500 inatoa 10,000 kamili.
Yes. Sijajua, sijui 12,000.
Nipokeeni hiyo tu, kama haitatosha tutafunga siku nyingine inshallah. Umeshapata, si ndio?
Eh, nishapata.
Ah, okay.
Asante.
Official. Voda Tigo.
Voda.
07.
07 67 40 84 87.
Atupele. Kama ungehesabu makosa.
Asante, asante, nimeipata.
Haya, poa poa. Huyu ni One Love ambaye namfahamia. One Love. Wanila. One Love. Kwani ameenda wapi huyu? Au katekwa. One Love. One Love. Wewe One Love. Sio yeye wewe. Mbona saa ongei wewe? Kaka Nuru na mimi. Zimeshaisha. Hivi tumetumia watu wangapi sasa hivi? Tumetumia watu 10 na, si ndio? Si ndio nani machozi? Machozi tumetumia watu wangapi? Maana nilikuwa na mimi na hela kidogo huku nimeongezea. Nafikiri tumefika watu kama 10 na kitu. Huyo sio unayemfahamu. Kanuru, naomba vocha. Hebu check. Nafikiri nimetuma miamala mingapi? Let me check. Sio hela nyingi. Tulikuwa tuna laki, tumetuma watu karibia 10 na, kwa hiyo imeisha. Godfrey, huyu Godfrey alishuka na nakumbuka alikuwa kwenye list hapa, lakini ya Godfrey. Godfrey,
Ndio.
Ulitumiwa?
Hapana,
Sasa mbona ulishuka?
naona kama nilishushwa hivi.
Ah, au kushushwa? Ulishushwa? Moderator bado unayo kidogo.
Eh, nilishushwa.
Tumebakiwa na 10,000 na kitu, haitatosha. Kama unatuma ingine tajiri, tuma tuwatumie watu. Kama unatuma kama 500,000 tuwagaie ndugu zetu fresh. Au kushushwa bwana. Namba gani unatumia Godfrey? Hebu mute basi nani, punguza sauti basi hapo.
Ni 0682.
Ah. Na inabidi sasa nianze tena upya rafiki yangu. Sasa unapunguza sauti basi. 06 0682. Hiyo ni Airtel. Godfrey unmute. Ni Airtel si ndio? Mkubwa, mute, unmute basi. Muda unaenda. Bro, hii nani ina muda wake. Ikiisha ni kwamba nakanseliwa. Tunaanza tena upya ndo rafiki yangu. Godfrey unajielewa lakini ndugu yangu?
Nimetuma kwa meseji, angalia meseji hapo.
0682 041 300. Aya, tuma hiyo ya mtu mmoja nani? Machozi. Godfrey Filipo. Jana na leo. Uko unamwagilia moyo nini Godfrey? So, yeah. Tumeshamaliza ni hicho kipengele cha leo. Siku nyingine tutabless watu wengine.
Asante, asante kaka Nuru, nimeiona.
Haya ndugu yangu, karibu.
Nimeipata, asante kaka Nuru Vazi.
Pamoja sana. Okay, kuna hela mtu mmoja mwingine tena apande. Nimetumia hela mtu mmoja mwingine tena. Kama ungehesabu makosa. Machozi, shukrani sana. Mtu mwingine nani one nani nani? One Love. One Love ni text WhatsApp. Alafu nikwambie kitu. Mtu ambaye jana One Love ni text WhatsApp, text WhatsApp. One Love tuna jambo letu, text WhatsApp tulisolve kidogo. Sasa huyu Godfrey anaomba tena request for what? For what purpose? Mimi hapa. Mrs. Jones, mimi kaka. Mrs. Jones. Ah, Mrs. Jones panda juu. Basi huo wimbo jamani. Wimbo gani tena? Mrs. Jones.
Eh,
Habari.
halo, safi tu.
Nakusikia. Unatumia mtandao gani dada?
Tigo.
Tigo, si ndio?
Eh.
Okay. Ngoja nikutumie hii hela ambayo imebakia hapa. Unajua nimebakiwa na shilingi ngapi Mrs. Jones?
Mm.
Ote nimebakiwa na shilingi ngapi? Kwa kuwa ni mtu wa mwisho, ngoja nikutumie hii yote. Nimebakiwa na 300,000. Nakudanganya. Nimebakiwa na 17,000. Ngoja nikutumie 15,000.
Asante.
Tajia namba.
0716 28 96 45 28 96 45.
Emi Mbuva, I see you. Antonio.
Hapana,
Antonio. Eh?
Asio Fidea.
Mbona inakuja Antonio Kisanzale, Kisanzile.
Ah ah.
0716.
Na nane.
28 28 96 45.
Eh.
Utarudia, niliweka 9 hapo. Bora hata nimekuuliza. So Machozi, Mungu akubariki sana kwa kuwa bless watu. God bless you kwa ajili ya Watanzania wenzetu. So siku nyingine ukijisikia unataka kubless watu, wewe ni diaspora huko nje, unaniambia tu. Unatuma hela, unatuma mpunga kwenye line yangu, tunawagaia watu. This is how we can bless people. Mtu atakumpa 500 nashukuru, unajua eh? Hasa kipindi hichi kigumu. Sasa hivi kuna kipindi kigumu sana kwa Watanzania wenzetu. Okay, 0716 28 96 eh?
Yes.
96 alafu 45.
45. 45.
Okay. Mungu ni mwema, tutafanikiwa. Mungu ni faithful eh? Kwa hiyo kama unapambana we pambana, usikate tamaa. Tunapigania haki, lakini tunatiana moyo kwa chochote ambacho tuko nacho. Mwana Hamisi.
Hapa. Fidea. Isome tena kaka Nuru.
0716
Ehe.
28
Ehe.
96
Eh.
45.
Eh.
Inakuja Mwanahamisi Idi.
Ui, sio hiyo. Sio jina hilo.
Ila namba niliyotaja ni sahihi.
Eh?
Ila namba niliyotaja ni sahihi.
Eh. Eh. Lakini jina sio hilo.
Okay, let's start again, no problem. Tunaanza ya mwisho. Ikileta jina hilo, nitajua kuna something fishing is going on here. It's going on here. Eti Nuru, utajuaje kama wote wako Tanzania? Me I don't care. Madam mtu amesema ana shida na hela, ana shida ya nani, atajua na Mungu wake. Hizi hela ndogo ndogo mimi sitakai kuzifuatilia sana. Kama ungehesabu makosa, mimi ningekuwa mjane wa nani? Kama ungetazama wenye pesa. Haya, sikiliza, nakutajia mwenyewe namba, nikujua ni 0716.
Yes.
Utaniambia 0716, si ndio?
Mhm. Mhm.
28 28 90 90 96 45.
Mhm. Ehe. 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 Eh.
Nilikuwa sina akili sana shuleni, lakini nilikuwa najua kukariri. Ngoja tuone sasa hivi itatuletea jina gani? Sio ikatuletea Clemence Mwandambo. Jina. Jackson Lema, Fidea.
Yes.
Why ilikuwa inakuja majina yale mengine? Sijaelewa bado. Au wameshaanza kuchokona line yangu?
Itakuwa ba mtandao sijui.
Hamna, wanadukua line yangu kama akaunti za TikTok wao.
Ui.
I'm kidding, but sidhani. Nafikiri kuna something going on. Nafikiri ni swala la mtandao. One Love ni wewe?
Asante Kanuru.
Umefika? Mbona umemute sana unaongea?
Ngoja ngoja.
Okay, sawa, utanitext nani? Tukishuka live utanitext nani? Utanitext sawa? Yaani ni text kama nani? Kama vile unadai figo. Unadai figo yako, sawa? Mungu ni mwema. Figo yangu mimi? Figo yangu ni pure kwa sababu haina kilevi chochote. Kwa hiyo na enjoy sana. Nilikujoga kilevi zamani. Sema bangi ilishawahi kunusa sana hii figo. Na uhakika huo. Jua Arusha kule mabangi yako mengi, nina uhakika huo. Bangi itakuwa imenusa sana hii figo. Kana utabangi mimi hatari. Nimelala na utabangi hatari. Okay, Mrs. Johnson, God bless you. Kwa hiyo tutaanza kwa ajili ya nani, kwa dakika chache kwa ajili ya kuzungumzia nani. Okay, why tunafanya hichi kitu? Kuna mtu mwingine atajiuliza kwa nini tunafanya hichi kitu? Kwa nini mara nyingi sana mimi napendaga kwa bless watu hata kama ni hela kidogo. Kwa sababu kipindi hichi kuna watu wana uhitaji. Kuna jamii ya watu ambao hawawezi kusema kwamba nina shida. Umenisikia? Lakini kuna watu wengine ambao wameshajitengenezea status fulani ambayo wanakufa nayo ndani kwa ndani. Ukipata nafasi ya kumsaidia mtu kula chakula, usimfungie mikono, msaidie. Mungu hawezi akakusahau. Mungu hawezi akakusahau hata kidogo. Yaani Mungu hamsahau mtu ambaye anawakumbuka wengine. Umenisikia? Yaani hata kama una roho mbaya kiasi gani, wewe msikumbuke tu mtu mwenye njaa tu. Mungu hawezi akakuona. Yaani inakuwa ni kama ni kifungo ambacho umempa Mungu. Kwa sababu Mungu anafosiwa na watu ambao wanatoa, kwa sababu ibada ya Mungu ni kutoa, kuangalia maskini. Sasa kipindi hichi ambacho tunapigania haki, wako ndugu zetu ambao wanapitia mambo magumu, kwa hiyo lazima tuangalie. Kwa hiyo tunakutana tu hapa, piga nondo, piga nondo, wewe mwanangu usizimie, piga nondo, afu na mwenzako kumbe ana kitu chochote atakula. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, inakuwa sio unyama. Nimemwona mtu kama Sama hapa. Kwa hiyo wengine tutaendelea siku nyingine inshallah, Mungu akijalia. Sasa hivi nataka sasa tuingie mzigoni kwa ajili ya kuzungumzia nchi yetu pendwa. Yeah. Nimeona lakini pia kwa Tundu Lissu au kwa watu wa Chadema wamenani wanamchangia Tundu Lissu, wanasema maliza mwaka na Tundu Lissu. Na mimi nimefanikiwa kuchangia pale. Tundu Lissu ni mtu ambaye sio mimi siko Chadema wala siko CCM, lakini tunaongelea general kwamba Tundu Lissu ni mtu ambaye amegusa maisha ya watu wengi sana. Lakini Tundu Lissu alifanikiwa kwenda kutorokea nje, ametibiwa nje. Yes, alikuwa na uwezo wa kubakia nje. Alikuwa na uwezo wa kubakia na familia yake kule, kwa sababu Tanzania sio wanataka kumuua, alikuwa na uwezo wa kubakia kule. Lakini mwanaume alirudi Tanzania. Alirudi kwa sababu gani? Kwa sababu ya Watanzania. Umeelewa? Na huyu jamaa amekuwa ni inspiration kwa vijana wengi kwenye siasa. Amekuwa inspiration kwa wamama wa baba. Umeelewa? Amerudi. Inshallah ni neno la Kiislamu Nuruvazi. Kwani kusema inshallah ni dhambi? Inshallah ni kama Mungu akipenda. Kwani ni dhambi? Unanisikia? Yaani kuna watu wengine sio wanawazaga nini. Sasa kwa hiyo kama ni Uislamu, maana mimi mpaka msikitini nimeingia pia. Nimelelewa na Waislamu. Ndio maana nawapenda Waislamu. Nimelelewa na Waislamu na nimepiga nao Ramadhani sana. Kwa hiyo nikisema inshallah ndio maana hata unasikia naitamka vizuri kwa sababu nimelelewa na Waislamu. Kwa hiyo nani, punguza pekeche. Neno la Kiarabu. Kwa hiyo unataka utufundishe nani? Unataka utufundishe mambo ya dini sasa. Temana na mimi. Iko hivi. Tundu Lissu amegusa maisha ya watu wengi. Wawe ni Chadema, wawe ni CCM. Amekuwa ni inspiration kwa watu wengi. Umenisikia? Amekuwa ni inspiration kwa watu wengi. Yetusema Kaka Nuru ni neno zuri. Nalipenda, najua kitu ambacho nakizungumza. Nafahamu kitu ambacho nakizungumza. Mimi nimeenda madrasa pia utotoni, kwa hiyo najua baadhi ya vitu pia. Nafahamu. Ndio maana na mimi nawapenda Waislamu.
Amekuwa inspiration. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, nataka niwaambie kwamba kama unampenda Tundu Lissu, hata kama wewe ni CCM, nenda kawasupport wale ndugu, kachangie. Mimi siko kwenye chama chochote, lakini nimechangia kwa sababu Tundu Lissu ametufungua mambo mengi sana. Ametufungua mambo mengi sana wa Tanzania, mambo mengi mno. Kuna mtu kama Sama nilimuona hapa, Sama au Sean, maana Sama na siku hizi yuko busy huyu baba. Amefungua watu wengi sana. Ukipata nafasi ya kuchangia, nenda kachangie. Mzee mwenzangu,
Ya, vipi mambo za siku?
uko vizuri ndugu yangu, karibu.
Mi nipo, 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 nipo.
Nasikia bwana wewe mwanangu, nasikia mzee mwenzangu, watu wananiambia mzee, wewe mzee mwenzako live fulani huko na nini, naona kama vile ameachana na mapambano.
Tunapishana. Ah, wapumbavu tu wale wasitake kuleta ujinga. Nondo napiga kama ina maana hata wewe hata ukiwa na mke wako ndo hata usio naenda hata nyumbani. Wapumbavu nini? Majinga tu yale.
Nasikia anasema wanasema mzee, wanasema
Nimepiga kama ni nondo nimepiga. Mbona kwa One Love nilikuwepo, asubuhi nilikuwepo. Ni majinga tu yale yanapata pa kusema. Yamekuta pale kwenye kwani mimi watu tumeanza kunijulia wapi? Miaka 3 nimo TikTok nafundisha live za safari. Nimesimama kufundisha miezi 5 mizima. Sasa wananilalamikia sasa. Sasa na wenyewe wanataka chochote. Sasa kwa ndio maana nimetenga muda kuanzia saa 12. Ni mabumunda tu yale. Mabumunda. Wewe mtu yatakuwa mazima. Shule yenyewe ndio wanafundishwa jogoo kumbeba mtu, eti Sadiki anabebwa na jogoo. Sasa itakuwa baadaye aende akaambie serikali ibadilishe mtaala, amekaa kuja kutuambia zuia maandamano. Mapumbavu haya. Na elimu zao elimu gani? Hayo yote ndio nasema yanakaa yana akili. Baadaye tupige kelele tukaifute hiyo elimu ya kijinga, tunafundishwa elimu gani? Wewe elimu tangu mimi niko mdogo wanafundishwa yale yale. Mimi saizi nazeeka nataka kufa yale yale. Maana yake nini? Si ili watu hao waje walisi maupumbavu. Wewe ulishagae kuona wapi jogoo na ulishawahi kuona wapi jogoo linabeba mtu? Alafu na nyewe mnakubali eti tunafundishwa elimu gani? Eti mtu ukishiba ubavu mmoja unatoka puu. Ulishawahi kuona wapi elimu ya hivyo? Ya uongo uongo. Ndio maana hata serikali inakuwa waongo. Kwa hiyo wakae watulie tu hivyo hivyo. Wakinikuta kule wanikute kule. Lakini sasa ndio nisiongee. Kule nimeanza kufundisha safari tangu zamani. Tena hata mkienda kwenye, nendeni hata YouTube mkaangalie, nimefanya ma interview na Wasafi. Mfanya interview na Wasafi yule marehemu Dida. Si mimi naongea kule. Ni kweli napiga nondo, kwanza kabla sijaingia kule waulize nilikuwa kwa nani? Nilikuwa kwa One Love pale na kiwasha. Lazima nikiwashe, wanadhani mimi nawapa pumzi hawa. Nimekipiga pale cha uhakika, ndio yana wivu tu na hasira zao. Nimepiga pale mpaka watu 400 sio wangapi, majinga hayo. Wewe live zao live gani na watu 40? Si wachawi hao. Ushaona live ina watu 40? Live ikiwa na watu 40 ni waganga kienyeji. Ndio maana wanaleta waganga eti waje waloge live zenye watu 200. Eti ziwe zinashuka. Wajinga ni. Shai kuona live inaloga. Au TikTok wenyewe watuloge tu, eti ngoja tukawaloge hawa no. Ni majinga, tuachane nayo hayo. Tupige nondo zetu. Mambo vipi?
Poa sana ese.
Naona upo. Jamani sikilizeni. Hao wanaokuja pale kwenye live yangu, ile live nimeshaitangaza kabisa, nimeshawaambia jamani, mimi kila saa 12 ya Ulaya, saa 2 ya nyumbani nitakuweko pale. Na hapo penyewe sifungui mimi kwa sababu haya hayana akili timamu, yanaweza kuja kublock account yangu.
Yeah.
Ndio maana naenda kwenye live ya mwanafunzi wangu namwambia pale, wewe weka kichwa, mimi nitakuja kuongea ili niamalize majinga hayo. Jamani sikilizeni.
Watondogoka.
Sikilizeni, tuko vizuri mno. Yani hawa watu wanakwenda kutoka madarakani. Sema tu watu sisi, ile mwemko ndio unaotusumbua. Hawa watu wanatoka.
Hivi hivi nani alishawahi kuua mtu? Utakuwa una furaha kweli? Yaani wewe ukishamuua mtu huwezi kuwa na furaha. Wale watu wanatoka. Hizi ya jana hiyo ya kwenda kuua bodaboda, si hiyo leo si wamemuua si bodaboda. Hizi zinakuja kuwa nyingi tu. Hii sema tu imeenda kidogo tu imevuruga, lakini ilikuwa pa kuanzia pale pame kidogo tu pameharibu nani, lakini pale palikuwa pa kuanzia. Hivi vitu vinakuja. Haya maandamano ni ya mwendelezo. Haya maandamano ni ya mwendelezo. Jamani, sikilizeni, watu tuko milioni 70 wa Tanzania, watu karibu milioni 60 hawamtaki huyo mama. Watu milioni 60 hawaitaki CCM, hawataki mfumo unavyoendesha hivi, watu hawataki kutekwa. Alafu mje mniambie eti watu wawili tu wanakuja wanawachukieni nyie na nyie mnaingia kwenye mfumo. Dunia iko na sisi. Nchi karibu 50 na za Europe ziko kwenye live zetu, yani zinaendana na mawazo yetu. Hayo mashirika sijui Vatican wako na sisi, au wote mnaowaona mnaowajua nyie wako na sisi. Kwa sababu nini? Wamesimamia haki. Makanisa Katoliki yote yako kwenye live zetu, yanaenda na nondo zetu, na baadhi ya manani kama wakina Sheponda walio na misimamo wako upande wetu. Sasa tuna wasiwasi gani? Yaani sisi kuchukiwa na watu wa TikTok tu hizo live mbili, eti mnaona kama ndio eh? Sisi tunapendwa na Watanzania zaidi ya milioni 60. Kila Mtanzania saizi ukimwambia leo wakina Nuruvazi wamejulikana saizi Tanzania nzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasikiliza watu wengi eh? Hebu waambieni hao waganga
Labda waambie Sama, in short ni kwamba Watanzania 90%, hiyo 10 tuwaachie hao matondogoso. 90% ya Watanzania wanapenda haki.
si ndio tena hata 20 nimeachia nyingi, tuyaachie hayo. Na nyie mliopo hapa ambao mjui tondogoso ni limdudu linanuka kweli kweli, lina rangi za CCM. Yaani ndio litafuteni, litafuteni, mtaliona huko Usukumani, Tabora, Tabora lipo hilo limdudu, halipai, linarukaruka tu, linanuka linanuka kweli kweli, hata kupaa halina nguvu. Sikilizeni jamani, tuko vizuri sana sisi. Uwezi ukaua watu 10,000 alafu wetu waambie wananchi milioni 70 wakae kimya, alafu unataka kuwazuia wasiongee kwa njia ya kuwaua mmoja mmoja, alafu na sisi eti tukubali.
Never.
Hebu angalia leo watu wote wanahama nchi, vijana wote wanaharakati wamekimbilia Kenya. Hebu fikirieni nchi gani hiyo? Wote wamekimbilia Kenya eh? Wote wamekimbilia Kenya. Sasa unadhania kutakuwa kuna nini? Hebu dakika moja tu nampokelea.
Watanzania nisikilizeni, mimi sintajali ni watu wangapi watakuja comment kwenye page yangu ujinga, upumbavu, ila mimi niko very positive na saa ingine wala hata siwa block, naangalia ni comment gani ambazo ziko kwenye positive side. Hizi negative naachana nazo. Ni watu wangapi ambao wanapenda haki? Ni Watanzania wangapi ni victim for now? Ni karibia wote, karibia wote, karibia wote, 90%, 90% hiyo ni big percentage. Mama C, thank you so much for the gift. Hiyo ni pasenti kubwa sana. Kwa hiyo tunaposema tunasimama kwenye haki hatutanyamaza, kwa sababu sikiliza, hii task wamepewa watu wachache. Kwa hiyo mimi ninapozungumza hapa nainua roho za watu ambao zimekufa. Sisi tunapozungumza tunainua ile hamasa ya watu kwamba kujua kwamba Tanzania tuna nini na nini. Si hatunufaiki kitu chochote. Inasikitisha kama mpaka leo kuna lijitu fulani la CCM, kuna lijitu fulani la CCM limenitext. Afu ni watu ambao wanafundishwa siasa na wamefundishwa siasa na kina Polepole. Maana leo wamekuwa kwenye sijui kwa nini wana akili chafu hivi. Kwa sababu mimi siamini kwa mtu mwenye akili timamu kwa kitu ambacho tunakifanya eti mpaka leo tuamini kwamba sisi tunalipwa. Tunalipwa shilingi ngapi? Tunalipwa kwa ajili ya kupigania haki ya Tanzania. Tunalipwa kwa ajili ya kumwambia Samia aache kuteka watu.
Tunalipwa kwa sababu eti ya kupigania Watanzania, eti kwamba kodi imekuwa kubwa, maisha yamekuwa magumu. Mbona tufikirii? Mbona tunafikiria kama watu ambao ni magovi? Watu wa CCM wengi hawajatahiriwa mioyo, hawawezi kufikiria, ndio maana hawana hoja. Hawana hoja. Hata tukiingia nao kwenye debate hawana hoja. Wanabakia kutukana tu, afu matusi yenyewe wanakopi na kupaste. Tusi lao linakuwa ni moja tu, kutishia watu. Jibuni hoja, kwa nini mnaua watu? Jibuni hoja, kwa nini hatuendelei? Jibuni tu hoja. Jibuni hoja. Sio mnakamata watu, jibuni hoja, kwa nini mnateka watu? Jibuni hoja, wamekosa nini? Michael, UVCCM ni magovi au viongozi wote ambao wamekaa madarakani? Govi sio lazima awe mwanaume, sio, unanielewa? Govi anaweza kuwa mwanamke. Biblia inasema kutairiwa mioyo. Wakitairiwa mioyo, mtu akitairiwa moyo anakuwa na hofu. Unanielewa? Cha kwanza ataipenda nchi yake, atapenda wananchi. Kipaumbele kitakuwa ni wananchi. Yo, mnaiba mpaka mnapitiliza. Mnakula na kipofu mnamshika na mkono. At least basi hata mnatuibia kidogo basi. Okay, nyinyi ni waizi, swadakta, tuibieni basi hata kidogo basi. Yaani mnatuibia ni mpaka tunashtuka sasa. Shehe, tunashtuka, wanatuibia mpaka tunashtuka kabisa. Mambo ya ajabu sana. Yaani tulitazamia Watanzania wote kipindi hichi tunge stand together. Kwa sababu tuna kipindi kibaya cha masikitiko. Na kuanzia kesho kutwa tunaingia mwaka mpya. Tunaingia mwaka mpya. Mtatubu. Ndio kuniambia Nuru ulisema. Si mnaona Mange anapiga kelele? Wakina Maria sijui wanapiga kelele. Mtatubu. Mtatubu, alafu mtakuja tutakuja kuzungumza lugha moja, alafu je mtuambia fanya kazi. Nyie mnakuja na msemo wetu fanyeni kazi. Mtu ambaye anakuambia fanyeni kazi ana watoto 6 ndani. Alafu hajui hata wanakulaje kulaje. Alafu yeye yuko Mission Town, alafu unakuta ni dalali. Taira. Tunaibiwa, tunauliwa. Unaelewa? Yaani tunaibiwa. Ushaonaga ile mzazi anakupiga, anakupiga vile unapiga unakunga ile kama vile unajua kile kilio ambacho kinavutwa kinavutwa fulani, alafu baadaye unapiga kelele. Unajua wale wazazi wetu wa zamani walikuwa na kabla hujapiga kelele anakupiga kofi ya mdomo anakuambia meza. Mamangu alinifanyaga kitu kimoja siku moja. Alinipiga mdomoni ile nataka kulia ile akanipiga meza. Unapiga zako huko hivi. Ndio hiyo Watanzania wanatufanya. Nani wana hao viongozi uchwara. Wanatupiga afu wanatuambia meza, nyamaza. Kwa unatoka mbio unaenda kulia chooni. Tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Mtu yoyote atakaye ni text mwakani kunipa taarifa, wewe mwanangu, sijui hapa kuna nini kimetokea mwanangu, ile feature ID yangu na kublock. Wakati tunasema tupaze sauti wote, tunamwambia wewe mwanangu, tutoke watu 10,000. Tukitoka 10,000 tuna uhakika umekaa ndani unasubiri kumotivatiwa. Alright. Tulia, maisha tuchape wote baba. Tulia, tunaanza Januari. So, naendaga kanisani nasema navuka na changu eh? I'm telling you, utavuka na bado una madeni yako. Na mwakani kama una madeni, jiandae. Jiandae. Maisha yanaenda kuwa ni mlima. Not my words, mark my words. Maisha yanaenda kuwa ni mlima. Mlima. Tukiambia tunahitaji kupambania nchi, mnaona kama vile sisi tuna maslahi binafsi. Maslahi binafsi ya wapi? Maslahi binafsi ya wapi? Mahali ambapo mimi niko naweza nikaenda mahali nikaomba kazi. So, hata sio kazi ya sulubu, naangalia tu na masaa yangu ya kufanya kazi. Kwa masaa nahitaji kufanya kazi masaa 3 au 2. Sitaki kuchosha mwili kwa sababu kuna opportunity.
Tanzania ni wapi ambako utajipangia wewe unataka kufanya kazi masaa mangapi? Utajipangia wapi? Hmm? Nafanya kazi mpaka saa 12. Ndio utaratibu ambao Tanzania ambao maendeleo na wanafanya na viongozi mabogas. Tukiwaambia amkeni, mnatuona sisi kama vile ni wachochezi na tunafanya fujo. Unaambiwa mwanangu,